Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ninashukuru kwa sababu ya neema yake. Tunashukuru kwa sababu neema yake Mungu ndio inayotufanya tuweze kuishi salama, tuweze kuwa na afya na tutembee kwa kujidai, kwa sababu neema ya Mungu pekee ndio inatosha. So Mungu awabariki sana. Kuna kitu kimoja tu ambacho nilikuwa nataka niseme kwamba unajua, muda mrefu sana watu wamekuwa hawanioni kwa ukaribu nikiwa na Director Jay. Na nimekuwa nikitukanwa sana kwenye comment nikiambiwa wewe umesaidiwa, unaacha mwenzako anateseka na nini na nini. Nikawaambia kitu kimoja kwamba mimi na Director Jay kitu cha kwanza hatujakosana, lakini sisi ni ndugu, kwamba kama hata msiponiona, hata nisiposema kwamba tupo karibu, mnatakiwa kuamini tu kwamba sisi tuna ukaribu na bado tunafanya kazi kwa ukaribu na bado sisi ni ndugu kabisa. Lakini comment zikazidi, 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 nikasema hapana, ni vizuri wakati mwingine kuwaonyesha watu kwamba ninachokisema kiko sahihi. So mimi nimekuja jana usiku kutoka Tanzania. Kiukweli nilikuwa sipo Kenya, nilikuwa Tanzania, na wakati nipo huko yote hayo nilikuwa nakutana nayo nikiwa kule, nikiposti video tu hivi lazima nikutane na upinzani na vitu kama hivyo. So nikasema acha niende Kenya kwa ajili ya kuweza pia kuona ndugu yangu amepitia mambo mengi, mke wake, lakini pia mtoto. Nafikiri misukosuko yote mnaijua. So nimefika usiku, nikasema sitalala. Nimefika usiku sana kitu kama saa 6, nimepumzika tu kidogo tu hivi, ikabidi nitafute sasa utaratibu wa namna ambavyo nitakutana na ndugu yangu, ili sasa at least niweze kuwaonyesha kwamba jamani, sisi tuko pamoja. Haijalishi kwamba niko mbali, lakini tunawasiliana, tunajuliana hali na yale yote ambayo mlikuwa mkiniuliza vipi nani hali yake, nilikuwa naambiwa kila kitu. So nikasema acha niweze kuwaonyesha kwamba tuko pamoja na Director Jay ni ndugu yangu, tena sio tu kidogo, acha vile venye watu wanajaribu kutuchonganisha. So wakati nimefika tu hivi saa 6, kitu cha kwanza nikasema acha nimtafute mtu, nikasema acha nimtafute Pastor Sami aweze kunipeleka mahali ambapo mke wa Director Jay Bella ambako amelazwa hospitali, ili niweze kumtembelea, lakini zaidi niweze kuwaonyesha watu kwamba tuko na ukaribu na tupo karibu, sio kama vile venye watu wanafikiria. So nikamtafuta Pastor Sami, nikamuomba kwamba baba, unisindikize, na akakubali, na yeye ndio aliyenishikia kamera, akasema mwanangu, nitakusindikiza twende. So tumekuja naye, tumeingia pale ndani, tukamkuta Bella yupo kitandani pale. Tunashukuru Mungu kwa maombi yenu, lakini kwa neema ya Mungu kwamba anaendelea vizuri. Mimi nilikuwa nafikiria nitamkuta pale ndani, nitamkuta ndugu yangu Jay pale ndani. Nikaambiwa Director Jay hayupo hapa, yupo nje. Nikasema mbona nimetoka nje na sijamuona? Akasema hapana, huyu bana analala hapa muda mwingi sana, yuko hapa, analala hapa. Kwa hiyo nikajaribu kuuliza, nikaambiwa yuko nje kwenye gari. Basi ndio tupo na Pastor Sami hapa, hajui hata kama nani, hata kama nimekuja na sijamwambia kama niko njiani ninakuja. Kwa hiyo nataka kumsurprise pia yeye, maana nimesikia yupo ndani ya gari pale. Nataka kumsurprise pia ajisikie vizuri kwamba ndugu yake yupo. So nifuate tena tukamsurprise. Niko na surprise yake. Kuna kitu nimemletea kutoka Tanzania. Kuna zawadi nimemletea kutoka Tanzania, maana nimewaambia ni ndugu yangu na ni rafiki yangu na ni mtu ambaye siwezi kumsahau maisha yangu yote. Sasa twendeni. Nasikia amelala kwenye gari. Sasa twendeni tukamsurprise. Oh bana, nasikia yuko hapa kwenye gari. Sasa tutakachokifanya, sitafungua mlango kwa kumshtua.
Acha tuangalie kama kweli amelala ama namna gani. Lakini nasikia amelala, yuko hapa. Amelala kweli ndugu yetu.
Kweli amelala. Njoo pitia huko, pitia huko, pitia huko.
Sasa nipitie huko eh? Sijui kama umemwona wewe.
Kweli amelala.
Ngoja nifungue. Acha nifungue mlango pole pole. Kamanda, kamanda, kamanda. Ndugu yangu.
Bana ongea.
Baba vipi? Ai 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 ai. Kamanda, mambo vipi?
Aje naye amekufungulia hapa. Niliacha kama nimefungua?
Ndugu yangu wewe umelala hapa. Mimi nimekuja hapa tunakushangaa ndugu yangu umelala.
Eh.
Na imagine nimeingia ndani kwanza.
Ah.
Nimeingia ndani mimi nikafikiria kwamba nitakukuta kule ndani. Nimefika nikampata shemeji.
Aha.
Shemeji akaniambia ndugu yako amelala. Nasikia ndugu yangu, yani hapa wewe unakesha usiku unalala kwa gari na nini.
Eh, bwana. Kabisa.
Kwanza pole bana. Lakini ongera sana kamanda, ongera sana.
Nashukuru sana.
Lakini pole kwa yote kamanda.
Ndio.
Nimekuwa pale nimepiga story mbili tatu na shemeji.
Ndio. Ndio.
Kwanza niseme pole.
Oh.
Kwanza
Kumbe tuko live. Hebu niambie bwana.
tuko na pasta hapa, tuko na pasta bana, tuko na pasta.
Pastor. Pastor tumekuwa na yeye huku. Uko aje pastor?
Niko salama.
Ya.
Uko poa eh?
Niko sawa.
Sawa sawa.
Bana.
Eh,
Baba laki huyu.
Naam.
Baba laki.
Huyu bana hata nashangaa umenyoa. Hmm? Wewe aliyekudanganya mwenyewe ndugu yangu.
eh. Situation ya Muhando ilinilazimisha sababu kama ni nywele itafanya ukose kusave maisha utaiweka hapo ya nini kweli?
Ya, ni kweli, ni kweli. Ni ukweli kabisa, ni kweli.
Haina haja.
Ni ukweli.
Uko aje lakini?
Mimi niko fiti baba.
Hey.
Niko salama kabisa.
Aha.
Nashukuru Mungu niko vizuri, lakini nikupe pole sana.
Aha. Hamna neno.
Aisee, misukosuko imekuwa ni mingi.
Imekuwa nyingi.
Lakini we kamanda ni mpambanaji.
Unajua wakati challenge zinakuja ndio unajua wewe ni mwanaume.
Ya. Ni ukweli kabisa, ni kweli.
So ukabiliane nazo kwa sababu hakuna lingine.
Ndio.
Umepata nimelala lala sana. Unajua nimekuja hapa nikasema nijiekelee kidogo tu.
Ndio.
Ukanipigia Bella, akanipigia simu akaniambia kwani umeenda? Nikamwambia hapana. Nimekaa tu kwa gari.
Ndio.
Sasa sijui hapo ndo labda
Ukabebwa.
alijua tu nimebebwa mimi.
Tumefika pale tumepiga piga story na yeye kidogo, tukasema tusimchoshe, lakini tunashukuru kwa maombi kwamba anaendelea, angalau anaendelea vizuri.
Ndio. Ako salama saizi.
Lakini pia hongera sana, lakini pia pole sana ndugu yangu.
Nashukuru brother.
Naam.
Na pia kwa yote Mungu ni mwaminifu
Ndio. Ni ukweli kabisa, ni kweli.
kabisa. Niambie Tanzania kuko namna gani?
Kamanda, Tanzania kuko poa, Tanzania kuko fiti, lakini utanisamee kwa sababu ya kurekodi.
Ehe. Ehe. Ah, hamna neno
Kwa sababu unaelewa kabisa kwamba mimi na wewe ni ndugu.
kabisa. Hatujawahi kukosana, labda ianze leo.
Ianze leo, si ndio?
Na tunaikemea.
Bana
Ama ni aje Pastor Sami?
Hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu. Urafiki lazima uendelee kabisa.
Eh. Amen.
Baba, nimeshambuliwa kila nikijaribu kuwaambia watu kwamba jamani, mimi hatujakosana na huyu ndugu yangu, wananiambia wewe hapo, wewe ni mtu mbaya.
Ehe.
Watu walinishambulia bana, kila nikiposti hivi wameniingililia, wewe je, na nini na nini.
Eh. Hawakujua tunaongea na wewe daily.
Hawakujua. Sasa wao wanasema sisi hatutaki hiyo ya kusema si eti mnaongea, sisi tunataka uwe karibu tu hapa. Maana wakati wewe upo kwenye ile situation, hata Jay pia aliacha mambo yake akakusaidia.
Yeah. Kweli kweli kweli.
Lakini nikasema ni ukweli, ni ukweli kwa sababu unaweza kataa, lakini ukweli haupingiki.
Yeah. Kabisa.
So utanisamee kurekodi hivi ni kwa sababu ya kuwajulisha watu waone kwamba mimi na wewe hatuna ugomvi wala hakuna tofauti yetu katikati yangu mimi na wewe.
Ehe. Hatuna ugomvi. Yeah.
Ya pili ni sisi wote ni wanaume.
Ni wanaume.
Wanaume wakikosana wanakaa chini wanaongea na wanakula nyama.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Na story inaisha.
Kabisa kabisa. So ndugu yangu, ili kuwa prove kwamba urafiki haujengwi tu kwa maneno.
Yeah.
Urafiki ni vitendo. Na hakuna kitu kibaya kama mtu alikusaidia na ukashindwa kusema asante. Na wakati mwingine asante ya mdomo sometimes inakuwa haiwezi kutosha, tofauti na mtu kukuambia asante kwa vitendo. Umeelewa? So mimi bana nimetoka Tanzania kama nilivyokuambia, na nina zawadi yako.
Kabisa kabisa. Yeah. Ah, wewe acha.
Nina zawadi yako ya urafiki, lakini sana sana ni kwa sababu siwezi kusema kwamba eti nimeleta zawadi kwa sababu eti nikushukuru kwa sababu ulinisaidia.
Yeah. Kweli?
Hapana, nimeleta zawadi kwa sababu wewe ni ndugu yangu, na kitu cha kwanza siwezi kukusahau.
Sawa.
Yaani kwenye maisha yangu na kwenye memory yangu siwezi kukusahau kwa sababu ulinisaidia sana. Ndio maana kama unakumbuka siku wakati naingia operation nilikwambia hivi, yaani watoto wangu wakae na wewe, kumaanisha hata kama ningekata moto yaani wangekuwa kwako.
Kabisa kabisa.
Ina maana hata ungeamua kuambia Prophet John niliachiwa watoto mimi, kwa mtu asiniguse, wangekusikiliza.
Tungeelewana kabisa.
Maana ungewaonyesha ile video wakati inasema mtu asiguse watoto, wangekuwa kwako.
Yeah, kweli, kweli kabisa ndio.
So niseme kwamba ninakushukuru.
Yes.
Ninakushukuru. Sina mengi ya kusema, lakini niko na zawadi kidogo kama rafiki ambayo ni surprise. Sasa sijui utafumba macho ama ni za kizamani.
Jamani, jamani, acha niangalie.
Ama kufumba, ama
Acha niangalie.
Itabidi hata mi niingilie kati.
kufumba hata wengine kati.
Hebu songa huku.
Nisonge.
Okay.
Wewe songa tu pale hivi.
Oh.
Itabidi hata mi niingilie kati.
By the way.
Hapo hivyo hivyo.
Umeona?
Tuko sawa?
Sasa
Hey.
Wacha nivae kofia yangu. Unajua hii kipara imekuwa ina shine mpaka msichana wangu ananipigia.
vaa kofia, vaa kofia. Vaa kofia.
Daddy, daddy kanyoa kipara.
Bana we, bana we. Sasa bana, zawadi kuna zawadi ambazo zinapeanwa ukiwa umefumba macho na zawadi zingine zinapeanwa ukiwa hujafumba macho.
Yeah. Ndio.
Sasa hii hapa mimi nitasema hautafumba macho lakini utageukia kule.
Hivi.
Ndio, usiogope, sio pingu.
Okay.
Sio pingu.
Hey, nasikia zinalialia.
Jamani,
Unajua hivi unaweza kani kanyaga hapo mara moja.
huyu ni ndugu yangu. Usije ukasema ni coins ndugu yangu.
Zile zenye nani aliuzwa nazo Yesu.
Watu wa Mungu, shukurani ni chochote kile. We kamanda, mimi naweza kusema kwamba ninakushukuru sana sana kwa kila kitu ulichokifanya kwenye maisha yangu.
Wow.
Na siwezi kusema kwamba nina kitu kikubwa cha kukupatia, lakini zawadi yangu hii ione tu kwamba ni nini baba?
Ndio.
Ni
Yaani nataka nikuwe Diamond.
hii ndio zawadi yangu ndugu yangu kwako.
Ase ndi baba laki kabisa bana.
Hey!
Umeshaelewa eh?
Wow.
Hii ndio zawadi yangu kwako ndugu yangu, nikasema kwamba at least nimefunga ndugu yangu, nimefunga.
Umefunga? Wacha ni confirm.
Eh? Na kuna ya mkono pia.
Nitachukua
Kuna ya mkono, hii haikujagi peke yake.
Haya.
Ni kama hii. Ah!
Haikujagi peke yake hii.
Wacha nitoe hii, wacha nitoe hii ndio.
Bana bana. Haikujagi peke yake.
Ay.
So ndugu yangu, ninataka watu wahakikishe kwamba mimi na wewe ni marafiki.
Wenyewe.
Umeshaelewa kwamba mimi na wewe ni marafiki na hatuwezi kuachana leo
Ah, ndio hiyo. Ndio hiyo bwana.
Kwa zimefanana?
wala kesho. Ah, kumbe
Ay. Ni kali bro. Kali sana. Ah. Asante sana bwana.
Mungu akubariki sana baba.
Nashukuru man.
Mimi ni ndugu yako.
Kabisa man.
Mimi ni ndugu yako kabisa kabisa.
Hiyo nao nimeamini kabisa. Na si ati nimeamini, naamini, naamini kabisa.
Naam, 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 naam. Nashukuru sana baba.
Na nakwambia kitu moja Ayubu.
Ndio, ndio, ndio.
Watu walitaka uende chini
Ni kweli.
lakini hawataona hiyo.
Naam, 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 naam.
Maana ukiamini Mungu, hakuna kitu kitakushinda.
Ndio, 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 ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Hakuna kenye kitashinda Mungu. Hii naikunja hivi.
Naam, naam. Ndio ionekane.
Lazima waione, eh?
Kutoka Tanzania hiyo baba. Imesafiri hiyo. Imesafiri.
Diamond.
Sio mchezo. Bana bana.
Nashukuru bro.
Ndio.
Nimeshukuru sana, nime appreciate.
Asante sana.
Kwanza naenda kushenia Bella saa hii tu.
Tunaingia tena.
Ai, kwani ni kesho? Saa hii tu.
Naam.
Nafika hapo nimwambie yo. Yo yo man.
Bana.
Yo.
Msanii.
Naambia hizi si coin jameni, si coin.
Bana.
Asante sana bro.
Aisee, nashukuru sana.
Aha. Tuko kimoja.
Nashukuru. Naam.
Man, hata umenifurahisha bwana. Nilikuwa nimeboeka hapa.
Ndio.
Ah, asante sana bwana.
Nimekuja.
Nimechangamka.
Nimekuja.
Sawa bwana, acha nikaangalie kunaendaje huko ndani.
Asante sana.
Tuta nini? Si tuko nini pamoja?
Tuko pamoja.
Watu wa Mungu, watu wa Ayubu.
Naam.
I've been surprised.
Bana.
Yeah, lakini kipara, lakini nywele jamea, lakini sawa. Karibu nifanane Pastor Sami.
Lakini nitakuomba sijui ni leo ama ni kesho.
Yes.
Nataka pia unipeleke nikaone Moa.
Oh.
Nikaone Moa.
Leo mimi natoka hapa niende huko.
Itakuwa vizuri sana.
Haina neno.
Itakuwa vizuri.
Wale wote ni watu wangu.
Amen.
Lazima tufanye maneno. Sawa?
Barikiwe sana.
Sijali.
Asante sana.
Kimoja eh?
Amen.
Wazi, wacha nifunge hapa hata tuishie.
So watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Ninataka tu muamini kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Utengano ni udhaifu.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Amen.
Asante.
Utengano ni udhaifu.